Tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo tumeweza kupata nafasi ya kuja kuwakabidhi kitanda na godoro kama mnavyoona. Kwa hiyo tunawashukuru serikali, wadau wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kupatikana kwa vifaa hivi na kuja kuvikabidhi leo hapa nyumbani. Mimi niendelee kuwaomba muendelee kuwa na imani na serikali, lakini zaidi tuendelee kuchukua tahadhari juu ya majanga ya moto. Tusiridhike tu kwamba nyumba yangu iko safe, nimeshafunga umeme na nini, lakini kama nyumba ina muda mrefu, utafute wataalamu wa masuala ya umeme wapitie nyaya, kuna kuchubuka, kuna kufanya nini. Wakati mwingine umeme unaweza ukaja kwa kasi na matokeo yake yakatusababishia changamoto kama ambayo mama yangu na baba yangu mzee Saidi mmeweza kuipata. Lakini pia hitilafu pia zinaweza kutokea kwa mambo mengi. Gesi, jiko usipolifunga vizuri, naweza pia likawa sababu ya kusababisha ya kutokea kwa majanga ya moto. Au mtoto au wajukuu kama wanacheza wakarusha moto kwa namna moja ama nyingine katika vitu ambavyo vinaweza vikalipuka kama godoro au nini, inaweza kutusaidia kutuchangia pia vile vile kuingia katika majanga ya moto. Kwa mimi niombe kwa tukio hili wakazi na wananchi wetu wa Tanga tuendelee kuchukua tahadhari juu ya majanga ya moto na kila mara kila wakati usiku usilale mpaka uhakikishe kwamba kweli jiko langu la gesi limezimwa. Yani hakikisha wewe mzazi, kama ulimwachia mtoto apike, hakikisha hujalala umehakiki jiko kama limezimwa kifasaha.
Twashukuru kwa kupokea vifaa hivi na kupata stara katika maisha yetu, twasema alhamdulillah.
Fikia kwa kadara ya Allah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na wote mliokuja hapa Rabbil Alamin. Mungu atawalipa kwa imani zenu na wema wenu inshallah biidhnillahi karim. Kila la kheri Allah atajalia, atawapa umri na afya njema, amin allahumma amin. Kwa kutujia kwetu sisi ya Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran sana na hapa shukurani jamani nyote kwa uwezo wa Allah.
Tunashukuru serikali yetu imeweza kuonea huruma wananchi hao na kuweza kuwasaidia msaada wa kitanda na vitu vingine vidogodogo ambavyo vya kuweza kuwasaidia kwenye maisha yao. Basi kwa niaba ya wananchi wa kata ya Usagara, mimi kama diwani wao niseme ni mfano mzuri sana kwa serikali yetu sikivu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Japhary Kubecha kuweza kutuwakilishia msaada huu, na wanafamilia hao waliopata janga hili kwa kweli wameshukuru sana, na ni mfano bora katika jamii yetu kuona serikali inaonea huruma wananchi ambao wanatokewa na majanga kama haya.